Niseme neno moja tu kwa viongozi wa baraza, kwamba ili kiongozi wa baraza nimuone ni wa maana na nimuone ananifaa, ni pale nitakapomwona ana juhudi ya kuanzisha kitu kinaitwa Darul Maarif, ndio tutapatana naye. Sijui kama naeleweka vizuri. Yaani ili ni kiongozi wa baraza nimuone ni kiongozi sana, anafaa kweli kweli kiongozi huyo, ni pale ninapomuona anaisimamia Darul Maarif vizuri, ndio tutapatana naye. Kama itakuwa hatumuoni kwamba hana hata umbuyembuye wa usimamizi wa dari au kuhuisha Darul Maarif, huyo mtu tutakuwa na mushkil kidogo na mtu. Mwenzangu Sheikh Ali yeye alisema sana. Sasa mimi nazungumzia juu ya Darul Maarif, kwamba Sheikh kaanzisheni Darul Maarif. Nadhani Sheikh Kadidi utakuwa umeanzisha. Tunataka ilmu katika BAKWATA, tunataka ilmu, ndio maana juhudi tunachukua za aina mbalimbali. Vijana ambao wengine wako Azhar wanasoma. Mwalimu Juma mwaka ngapi? Wanne au watatu? Lakini katika huu mwaka wa tatu yuko mmoja ameingia katika mashindano ya kiilmu, ameshinda. Kwa hiyo amerusha mwaka, ameingia chuo kikuu. Ameingia chuo kikuu. Mmoja katika wanafunzi wetu wa Darul Maarif alikuwa anapiga piga, tayari ameingia kule. Nikienda kila mara nakutana nao. Kwa hiyo hizo ni juhudi ili baadaye tukija tuwe na viongozi wazuri badala ya kuwa na viongozi wa kukopa kopa. Ukiwa na viongozi wa kukopa kopa, humjui huyu ni mkopa ni mtu atadai nini? Atakuja kukudai vipi? Atambelea mkeo au vipi? Nataka tupate viongozi ambao tumewatengeneza wenyewe watakao kuja kuongoza Uislamu. Ndio maana tunazishukuru taasisi nyingine kama Tamta, Arashad, Shamsul Duha, kule Tanga kuna Zahrau, kuna Mawa, kuna, lakini kule Dodoma, wapi, Arusha, madarisi zote hata hapa Dar es Salaam za kitwarika tunashukuru kwa kazi ambayo wanaifanya. Kwa hiyo nitaka kueleza tu nukta kidogo juu ya Darul Maarif. Na mimi nafanya juhudi kama mlivyoona, tuna nafasi 200 tulizopewa, tumebakiwa na nafasi 160 kwa sababu nafasi 40 ndio vijana kwenda kusoma Moroko. Tumebakiwa na nafasi 160 katika kila mwaka, nafasi 40, na watu wamekwenda kule, nadhani mmeona wamerudi likizo, mwezi ujao nadhani watakuwa wanarudi tena. Na kama mlivyosikia kuna wengine wamekwenda kusoma kozi, wanazungumza Sheikh Athman Zuberi Abu Dhabi, ambayo itakaomfanya imamu anaweza kutayarisha hotuba yake namna gani, anaweza kujiepusha na mambo haya ya irhab kiasi gani, yani mambo haya ya ugaidi gaidi na nini. Wamekwenda kuelimishwa kule, kwenda kufundishwa, na watarudi. Wakirudi tutapeleka watu wengine, kazi itakuwa ni hiyo. Ni juhudi ambazo tunajaribu kuzitafuta. Kwa hiyo elimu ni uhai wa Uislamu na ndio nguzo kubwa ya dini. Kwa hiyo BAKWATA tukaona sasa tushikilie, tuanzishe Darul Maarif. Maksudi yetu kila mkoa iwe na Darul Maarif, na walillahi alhamd, mikoa mingine yote si bado haijakamilika mikoa yote, lakini baadhi ya mikoa mingi tayari wameshaanza. Tunao watu wa Songwe hapa, tunao watu wa Shinyanga, kule Simiyu, Mwanza, Bukoba, Mbeya na Mbeya. Tunao watu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali pamoja na Singida, yuko katibu Burhani amekuja hapa na huku Kilwa pia tumeanzisha Darul Maarif, na mimi mwenyewe nishapewa eka 7. Nimepewa eka 7 na wazee wa pale Kilwa kwa ajili ya Darul Maarif. Kwa tunaendelea kuona juhudi za viongozi wa baraza katika kusimamisha kitu kinachoitwa Darul Maarif.